Muhtasari. Usuli. Tathmini ya maumivu ni muhimu kwa ustawi wa farasi, hasa wakati maumivu yanapochochewa na taratibu za kawaida za usimamizi kama vile kuhasiwa. Njia zilizopo za tathmini ya maumivu zina mapungufu kadhaa ambayo hupunguza matumizi katika maisha ya kila siku. Tathmini ya mabadiliko ya sura ya uso kama njia ya riwaya ya kupata alama za maumivu inaweza kutoa faida nyingi na kushinda baadhi ya mapungufu haya. Madhumuni ya utafiti huu ilikuwa kukuza na kuhalalisha kiwango cha maumivu sanifu kulingana na sura za usoni katika farasi Horse Grimace Scale. Mbinu slash matokeo muhimu. Mamilioni 40 walipewa matibabu moja kati ya mawili na wanyama wote walifanyiwa upasuaji wa kuhasiwa chini ya anesthesia ya jumla. Kikundi AN sawa na 19 kilipokea sindano moja ya Flunixin mara moja kabla ya ganzi. Kikundi BN sawa na 21 kilipokea Flunixin mara moja kabla ya ganzi na kisha tena kama utawala wa mdomo saa 6 baada ya upasuaji. Kwa kuongezea, farasi sita walitumiwa kama vidhibiti vya ganzi. Wanyama hawa walifanya taratibu zisizo za uvamizi za uvivu, walipata matibabu sawa na kundi A, lakini hawakupitia taratibu za upasuaji ambazo zinaweza kuambatana na maumivu ya upasuaji. Mabadiliko katika tabia, alama za ukubwa wa maumivu na alama za mizani ya farasi zilitathminiwa kabla na saa 8 baada ya utaratibu. Farasi waliohasiwa pekee vikundi A na B walionyesha alama nyingi zaidi za Horse Grimace Scale na Composite Pain Scale baada ya saa 8 ikilinganishwa na kabla ya upasuaji. Zaidi ya hayo, tabia za udumishaji kama vile tabia ya uchunguzi na tahadhari pia zilipunguzwa. Hakuna tofauti iliyoonekana kati ya vikundi viwili vya matibabu ya analgesic. Hitimisho: kiwango cha Horse Grimace kinaweza kutoa mbinu bora na ya kuaminika ya kutathmini maumivu kufuatia kuhasiwa kwa farasi. Hata hivyo, masomo ya msaidizi yanahitajika kutathmini hali tofauti za uchungu na ratiba za analgesic. Ufadhili. Waandishi wangependa kushukuru mpango wa mfumo wa saba wa Jumuiya ya Ulaya kwa ajili ya utafiti wa kufadhili mradi wa viashiria vya ustawi wa wanyama. Wafadhili hawakuwa na jukumu katika muundo wa utafiti, ukusanyaji na uchambuzi wa data, uamuzi wa kuchapisha au utayarishaji wa muswada. Utangulizi. Kutambua na kupunguza maumivu ni muhimu kwa ustawi wa farasi. Ingawa maendeleo makubwa yamepatikana katika kuelewa fiziolojia na matibabu ya maumivu kwa wanyama katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, tathmini ya maumivu katika farasi wanaopitia taratibu za usimamizi kama vile chapa, kurusha pini na kuhasiwa inasalia kuwa ngumu na mara kwa mara sio bora zaidi. Kuhasiwa kwa usawa ni zoezi la ufugaji linalofanywa mara kwa mara ili kuepuka kujamiana kusikotakikana, huwezesha kushughulikia na kupunguza uchokozi na tabia zingine zisizofaa. Kila mwaka inakadiriwa kwamba farasi 240,000 hutupwa Ulaya. Uchunguzi katika viumbe vingine unaonyesha kuwa wanyama hupata maumivu na usumbufu kwa muda mrefu na kwa muda mrefu hufuatia kuhasiwa. Licha ya utafiti mdogo wa farasi, kuhasiwa kumeonekana kuhusishwa na kiwango fulani cha maumivu ambayo yanaweza kudumu kwa siku kadhaa na kwa hivyo inahitaji matibabu ya kutosha kutuliza maumivu. Brike aliripoti kuwa ni asilimia 36.9 tu ya farasi waliopokea dawa za kutuliza maumivu baada ya upasuaji, huku utawala mmoja wa mara kwa mara wa Flunixin ukionekana kuwa mojawapo ya njia za kawaida za kutuliza maumivu zinazotolewa kufuatia kuhasiwa. Sababu moja inayowezekana ya hili ni ugumu wa kutathmini na kuhesabu maumivu katika hili aina. Kwa mfano, ingawa kuhasiwa kwa farasi ni utaratibu wa kawaida, hakuna kiwango cha dhahabu cha kutathmini maumivu kinachopatikana hadi sasa. Kama ilivyo kwa wanyama wengine, maumivu katika farasi ni ngumu kutathmini kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuwasiliana na wanadamu kwa njia ya maana. Hii inaweza kuongezewa zaidi na farasi wanaweza kukandamiza maonyesho ya dalili dhahiri za uchungu mbele ya wadudu wanaowezekana, yaani wanadamu, kama inavyopendekezwa na spishi zingine za mawindo. Tathmini kadhaa zinazotegemea tabia za maumivu katika farasi tayari zipo. Kipimo cha tathmini ya maumivu ya baada ya upasuaji wa tumbo ni kipimo cha pande nyingi ambacho kinaweza kutumika kuhesabu maumivu baada ya laparotomia. Kipimo cha maumivu ya mchanganyiko huzingatia uwepo wa tabia zinazohusiana na maumivu na mabadiliko ya marudio ya mifumo ya kawaida ya tabia na vigezo vya kisaikolojia na imetumiwa kwa mafanikio kufuatia upasuaji wote wawili KLM kuhasiwa, jeraha na ugonjwa wa KLM laminitis coli. Hata hivyo, Tathmini kulingana na tabia ya maumivu sio bila vikwazo vinavyozuia matumizi yao ya kawaida. Hizi ni pamoja na hitaji la waangalizi waliofunzwa na wenye uzoefu. Zaidi ya hayo, tabia nyingi zinazohusiana na maumivu zilizoelezwa hadi sasa zimetambuliwa kwa kukabiliana na kile kinachoonekana kuwa hali zenye uchungu sana, kwa mfano colic, laminitis. Mionekano ya uso kwa kawaida hutumiwa kutathmini maumivu na hali zingine za kihisia kwa wanadamu, haswa kwa wale ambao hawawezi kuwasiliana kwa pamoja na matabibu wao KRM, wale walio na shida ya utambuzi na watoto wachanga. Kwa binadamu, sura za uso huwekwa alama kwa mikono na kiotomatiki kwa kutumia mfumo wa uwekaji misimbo wa kitendo cha usoni ambao unachukuliwa kuwa njia sahihi na ya kuaminika inayoelezea mabadiliko ya muonekano wa uso unaotokana na mtu binafsi au michanganyiko ya vitendo vya misuli vinavyorejelewa kama vitengo vya vitendo. Vitengo vya vitendo vinavyohusiana na maumivu vimetambuliwa katika panya na sungura na kujumuishwa katika mizani ya Grimace spishi mahususi. Mizani hii ya Grimace inachukuliwa kutoa faida kadhaa juu ya njia zingine zinazotumiwa mara kwa mara za kutathmini maumivu kwa wanyama. Kwanza, mizani ya Grimace inachukua muda kidogo kutekeleza. Pili, waangalizi wanaweza kufunzwa kwa urahisi na haraka kuzitumia. Tatu, mizani ya Grimace inaweza kutumia mwelekeo wetu unaowezekana wa kulenga uso wakati wa kupata maumivu. Nne, zinaweza kutumika kutathmini kwa ufanisi anuwai ya hali zenye uchungu kutoka kwa upole hadi maumivu makali. Hatimaye, inaweza kuongeza usalama wa mwangalizi wakati wa kutathmini maumivu katika wanyama wakubwa, kwa kuwa mizani ya Grimace haihitaji mwangalizi kumkaribia mhusika na kupigapiga eneo lenye uchungu kwa ajili ya tathmini. Kwa hiyo, Horse Grimace Scale inaweza kutoa mbinu bora na ya vitendo ya kutambua hali zenye uchungu na ufanisi wa mbinu tunazotumia ili kupunguza maumivu katika farasi, yaani utawala wa analgesia. Zaidi ya hayo, inaweza kutumika kwa kushirikiana na mbinu zingine zinazozingatia tabia ili kuongeza tathmini ya maumivu katika farasi, na inaweza kutekelezwa kivitendo na wamiliki na wasimamizi thabiti kama mfumo mzuri wa onyo la mapema la shamba. Madhumuni ya utafiti huu yalikuwa ni kukuza na kuthibitisha kiwango cha maumivu sanifu kulingana na sura za usoni kwa farasi Horse Grimace Scale kwa kutumia uhasi wa kawaida na kuchunguza kama kipimo cha Horse Grimace kinaweza kutekelezwa kwa ufanisi kwa mafunzo kidogo kuwezesha maendeleo ya chombo cha kutathmini maumivu shambani. Kuhasiwa kulionekana kuwa mfano unaofaa kwa ukuzaji wa Horse Grimace Scale kwa sababu ni miongoni mwa taratibu za kawaida za usimamizi zinazofanywa katika mazoezi ya mifugo. Kwa kuongezea, kutumia wanyama wanaohasiwa mara kwa mara kwa sababu za ufugaji kuruhusu watafiti kuepuka kutekeleza utaratibu wa upasuaji tu kwa ajili ya tathmini ya njia ya kutathmini maumivu baada ya utaratibu. Nyenzo na mbinu. Taarifa ya maadili. Kuhasiwa ni utaratibu wa ufugaji unaofanywa mara kwa mara ambao ulitekelezwa kwa kuzingatia maagizo ya Baraza la Jumuiya za Ulaya la tarehe 24 Novemba 1986. Utafiti huu ulisajiliwa kama jaribio la wanyama katika mamlaka ya mifugo ya jimbo la Brandenburg. Farasi waliohusika katika utafiti huu walipitia taratibu za kawaida za mifugo kwa madhumuni ya afya au ufugaji kwa ombi la mmiliki wao kwa hiari. Kwa hivyo hakuna wanyama waliofanyiwa ganzi au upasuaji au walitumiwa moja kwa moja ili kurekodi data kwa madhumuni ya utafiti huu. Idhini ya taarifa ya maneno ilipatikana kutoka kwa kila mshiriki kabla ya kushiriki katika utafiti huu. Idhini iliyoandikwa ilionekana kuwa sio lazima kwa kuwa hakuna maelezo ya kibinafsi ya washiriki yalirekodiwa. Hakuna wanyama waliopokea chini ya rejimeni ya kawaida ya kutuliza maumivu kwa madhumuni ya utafiti. Utafiti huu ulitumia sera madhubuti ya uokoaji ya kutuliza maumivu. Ikiwa mnyama yeyote alionekana kuwa na maumivu makubwa kuliko maumivu madogo yaliyotathminiwa na daktari wa mifugo anayejitegemea, basi dawa za ziada za kutuliza maumivu zingesimamiwa mara moja na mnyama kuondolewa kutoka kwa kusoma. Uchaguzi wa dawa na kipimo utategemea ukali wa maumivu yaliyotambuliwa kwa kina na uchunguzi wa kliniki wa farasi binafsi. Wanyama na ufugaji. Mamilioni 40 ya mifugo tofauti, rangi ya koti na wenye umri kati ya mwaka 1 na 5, wastani wa umri wa miaka 2-3 walihasiwa mara kwa mara. Kwa kuongezea, farasi sita wa umri mchanganyiko na jinsia ambao walikuwa wakifanyiwa ganzi ya jumla kwa taratibu tofauti zisizovamia na za uvivu walitumiwa kama kikundi cha udhibiti. Wanyama wote waliajiriwa kutoka kwa kesi za kliniki za hospitali. Ili kujumuishwa katika utafiti huu, masomo yote yalipaswa kuzingatiwa kuwa ya afya na bila dalili za cryptorchidism na daktari wa mifugo wa farasi baada ya uchunguzi wa kimwili na tathmini ya tabia.
Farasi wote walilazwa katika kliniki ya mifugo kwa siku 5 ili kuhasiwa au ganzi pekee, ili kudhibiti athari yoyote inayowezekana ya dhiki inayohusiana na kuwa katika mazingira ya riwaya na kutengwa na wenzao. Masomo yote yaliruhusiwa kuzoea mazingira yao mapya, matabibu na kamera za video kwa siku 2 kabla ya kuanza kwa utafiti, ili kudhibiti tofauti zozote zinazowezekana za tabia kati ya farasi, farasi na farasi. Muda wa kuzidisha kabla ya kuanza na ukusanyaji wa data ulikuwa sawa kwa farasi wote. Masomo yote yaliwekwa katika hali sawa ya makazi na usimamizi, yaliwekwa katika masanduku ya kawaida ya farasi 463 na dirisha la nje kwenye visu vya mbao Kijerumani Horses Pancrase Palace za farasi za Ujerumani, Wismar, Ujerumani, na katika mawasiliano ya kuona na vipengele vingine. Walilishwa mara mbili kwa siku na nyasi takriban kilo 3/100 uzito wa mwili kwa siku, na maji yalitolewa ad libitum na wanywaji wa moja kwa moja. Chakula kilizuiwa kwa farasi wote kwa saa 8 kabla na saa 5 baada ya ganzi, itifaki ya kawaida ya anesthesia ya jumla. Ili kukusanya video na picha bila kusumbua tabia ya farasi, kamera mbili za video za dijiti ziliwekwa juu ya sehemu ya wavu kwenye pande tofauti za kisanduku. Vikundi vya upasuaji na matibabu ya analgesi. Farasi wanaohasiwa waligawanywa katika vikundi viwili vya matibabu vilivyolingana kwa kutumia mchakato wa kubahatisha uliozuiwa. Kikundi AN sawa na 19 kilipokea sindano moja mara kwa mara ya Flunixin 1 1 mg/kg Flunixin 5%, Medistar, Ascheru, Ujerumani, takriban dakika 5 kabla ya ganzi mara baada ya kutumia dawa ya kutuliza. Kikundi BN sawa na 21 kilipokea sindano ya mara kwa mara ya Flunixin 1 1 mg/kg kama ya kikundi A na utumiaji wa mdomo uliofuata wa Flunixin Flunidul 5%, CP Pharma, Budorf, Ujerumani, 1 1 mg/kgp saa 6 baada ya kuhasiwa. Dawa zote zilisimamiwa na muuguzi wa mifugo ambaye alikuwa anajua ugawaji wa kikundi. Madaktari wa mifugo waliohusika na tathmini ya maumivu walipofushwa kwa kikundi cha matibabu. Farasi walifanyiwa upasuaji wa kawaida wa kuhasiwa kwa mbinu iliyofungwa kupitia mbinu ya kumata bila kufungwa kwa jeraha la uti wa mgongo chini ya ganzi ya jumla kama ilivyopendekezwa na Baraza la Kitaifa la Ustawi wa Equine na Chama cha Madaktari wa Mifugo cha Kanada. Upasuaji wote ulifanywa na mmoja wa madaktari wawili wa upasuaji wa mifugo wenye uzoefu sawa. Ili kuchunguza athari za ganzi ya jumla kwenye kipimo cha Horse Grimace, kikundi cha udhibiti si cha farasi kiliajiriwa. Farasi wadhibiti N sawa na 6 walipitia itifaki ya jumla ya ganzi sawa na farasi katika vikundi A na B na walipokea sindano moja mara kwa mara ya Flunixin 1 1 mg/kg dakika 5 kabla ya ganzi. Farasi wote waliohasiwa pia walipata matibabu ya viuavilia sumu kwa siku 3 kuanzia asubuhi kabla ya upasuaji. Sinutim 72% Pulver, Vetoquinol, Ravensburg, Ujerumani, 24 mg trimethoprim na 12 mg sulfadiazine/kgp. Oskila H12. Kabla ya matumizi ya kwanza ya dawa, uzito wa kila farasi ulikadiriwa na mkanda wa uzito ili kipimo sahihi cha dawa kiweze kusimamiwa. Itifaki ya anesthesia ilikuwa sawa kwa masomo yote. Kabla ya dawa na Romifidine Sedivet, Boehringer Ingelheim Vetmedica, Ingelheim, Ujerumani, 80 mikrogram Romifidine hydrochloride kg, Introductum subi ninge na diazepam Ratiopharm, Ulm, Ujerumani, mg 01/kg na ketamine 10%, Medistar, Ascheberg, Ujerumani, 2 2 mg/kg kwa njia ya mishipa kupitia katheta ya shingo. Ilipohitajika, anesthesia ya jumla ilidumishwa na sindano nyingine ya ketamini 1 1 mg/kg. Farasi 26 kati ya 40 waliohasiwa 65% na farasi 2 kati ya 6 33 3% walihitaji kudungwa sindano ya pili ya ketamine ili kudumisha kiwango kinachofaa cha ganzi ili kukamilisha upasuaji au utaratibu usiovamizi. Muda wa anesthesia ilikuwa kulinganishwa kwa muda mrefu masomo yote. Upasuaji ulichukua dakika 10 15 kufuatia ambayo farasi walihamishwa kwenye sanduku la kurejesha. Kisha mara tu walipoweza kutembea dakika 20 60 baada ya anesthesia walirudi kwenye sanduku lao la nyumbani. Kupona kutoka kwa anesthesia ni wakati ambao farasi inahitaji kusimama, inategemea sana tofauti za mtu binafsi na si lazima kuonyesha muda wa anesthesia ya awali. Farasi waliona kutokana na ganzi bila usaidizi ndani ya kisanduku cha uokoaji chini ya uangalizi wa kuona wa muuguzi wa mifugo.
Hakuna matatizo ya ndani ya upasuaji yaliyoripotiwa na farasi wote walipona kutokana na ganzi kikamilifu na bila mpangilio kabla ya utaratibu wa kwanza wa kukusanya data baada ya utaratibu. Upasuaji wote slash anesthesia ya jumla ilifanywa kati ya 9 na 11 am. Tathmini ya maumivu. Katika kila muda, tathmini ya jumla ya maumivu ilifanywa na madaktari wa mifugo wawili waliofunzwa kwa kikundi cha matibabu kwa kutumia kipimo cha maumivu mchanganyiko kulingana na kile kilichotengenezwa na Bussieres na wenzake na kubadilishwa kulingana na Sondergaard na Haleko. Kurekodi video. Misururu ya video ya dakika 30 ilirekodiwa kwa kutumia kamera mbili za ufafanuzi wa juu zenye lenzi yenye lengo la upana wa mm 28. Video zilirekodiwa siku moja kabla ya utaratibu jioni, uchunguzi wa msingi, utaratibu wa awali na kwa wakati sawa na saa 8 kufuatia utaratibu, saa 8 baada ya utaratibu. Kamera ziliwekwa kwenye pande tofauti za sanduku juu ya sehemu ya wavu. Mpangilio huu ulitoa uwezekano mkubwa zaidi wa kunasa tabia na uso wa farasi wakati wa kurekodi filamu bila kuingilia tabia zao za kawaida. Kurekodi tabia. Tabia ya farasi wanaohasiwa ilitathminiwa kwa kila video. Dakika 15 za mwisho zilichanganuliwa. Mbinu ya kurekodi inayoendelea ya wanyama ilitumiwa kuelezea shughuli ya farasi mara kwa mara na muda wa kategoria 30 za tabia zilirekodiwa kwa kutumia somo kode na waangalizi wawili waliofunzwa matibabu na vipindi vipofu. Tabia zilizorekodiwa kama hali kusonga, kulamba na kutafuna, tahadhari, fadhaa, tabia ya uchunguzi, kunywa, kula, kubeba kichwa chini, mwelekeo wa kichwa, kujipamba ziliripotiwa kama muda, na zile zilizorekodiwa kama matukio kubadilisha uzito, kupiga miguu, kupiga mateke, kutazama ubavu, kujiviringisha, kupiga miayo, kupiga punyeto, kutoa sauti, kukojoa, kujisaidia haja kubwa, kuzungusha mkia, femen ziliripotiwa kama marudio ya kutokea. Muda wa tabia za udumishaji zinazoonyesha muundo sawa ziliongezwa ili kuunda alama ya tabia ya urekebishaji ya mchanganyiko inayojumuisha uchunguzi, tahadhari na mapambo. Kurekodi kwa kiwango cha Horse Grimace Scale iliundwa kufuatia mbinu zilizotengenezwa na Langford na Sotokinal kwa panya na Keatim kwa sungura. Mabadiliko katika tabia ya farasi na sura za uso yalitambuliwa kwa kutumia uchunguzi wa majaribio kufuatia farasi nane kuhasiwa kwa upasuaji kwa kutumia itifaki ya anesthetic na analgesic sawa na kutumika katika utafiti mkuu kulingana na fasihi iliyochapishwa. Picha za tuli zilitolewa kutoka kwa kila mfuatano wa video wakati wote farasi alipatikana katika nafasi na kichwa na uso vikionekana vizuri. Hii iliwezesha idadi ya picha wazi na za ubora wa juu kutolewa. Kisha kila picha ilikatwa hivi kwamba ni kichwa cha farasi kilichoonekana ili kuzuia watazamaji wasiegemee upande wa mwili wa mnyama huyo wanapotazama kila picha. Picha za kila sumu kabla na saa 8 baada ya upasuaji zililinganishwa na kutambua mabadiliko katika sura ya uso yanayohusiana na taratibu hizi na mwangalizi kipofu aliyefunzwa aliyepata uzoefu katika kutathmini sura za uso katika spishi zingine. Kulingana na ulinganisho huu, mizania ya Horse Grimace ilitengenezwa na inajumuisha vitengo sita vya utendaji wa uso: masikio magumu ya kurudi nyuma, kukaza kwa ubiti, mvutano juu ya eneo la jicho, misuli ya kutafuna iliyokazwa, mdomo uliokazwa na kidevu kilichotamkwa, pua iliyokazwa na laini ya wasifu. Picha 126 zilichaguliwa kwa nasibu na msaidizi asiyeshiriki bila uzoefu wa kutathmini maumivu katika farasi kwa bao zaidi. Picha 63 kabla na 63 za utaratibu wa posta. Ili kudumisha muundo sawia wa uchanganuzi wa takwimu, seti ya picha ina picha moja au mbili za kila farasi kabla na saa 8 baada ya utaratibu K. Picha za kando kabla na baada na picha za mbele kabla na baada. Kisha picha 126 zilipigwa kwa mpangilio wa nasibu kwa kutumia Horse Grimace Scale na waangalizi wa vipofu watano wa matibabu na kikao kabla au baada ya upasuaji. Kielelezo cha kina kilicho na maelezo ya vitengo sita vilivyotambuliwa vya usoni na mfumo wa bao ulisambazwa kwa waangalizi. Kwa ufupi, kwa kila taswira, kila mtazamaji aliombwa kutoa alama kwa kila kitengo cha hatua ya usoni kwa kutumia mizani ya pointi 3: 0 ni sawa na haipo, 1 ni sawa na sasa hivi, 2 ni sawa na aliyepo. Ikiwa mshiriki hakuweza kufunga kitengo fulani cha usoni kwa uwazi, aliombwa afunge kama sijui. Alama ya Horse Grimace Scale iliamuliwa kwa kuongeza alama za mtu binafsi kwa kila moja ya vitengo sita vya hatua vilivyotambuliwa: masikio magumu ya kurudi nyuma, kukaza kwa ubiti, mvutano juu ya eneo la jicho, Misuli ya kutafuna iliyokazwa, mdomo kuchujwa na kutamka, kidevu na pua iliyokazwa na kunyoosha. Wasifu katika kila picha. Kwa hivyo, alama ya juu inayowezekana ya Horse Grimace Scale ilikuwa 12, yaani alama 2 kwa kila moja ya vitengo sita vya hatua ya usoni. Kwa kuongeza, waangalizi waliulizwa kufanya hukumu ya maumivu ya kimataifa kwa kila picha, hakuna maumivu dhidi ya maumivu, kulingana na uzoefu wao wa kliniki. Ikiwa wangemwona mtu huyo kuwa na maumivu, basi waliulizwa alama ya ukubwa wa maumivu hayo ya wastani, ya wastani au makali. Ili kuchunguza athari za muda kabla dhidi ya baada ya utaratibu na matibabu, analgesia na upasuaji, wastani wa alama za Horse Grimace Scale zilikokotolewa kwa kila picha kwa washiriki wote. Angalia uteuzi. Waangalizi watano walichaguliwa kwa kuwa walikuwa na utaalamu wa farasi au alama za usoni. Waangalizi hao walikuwa na asili tofauti, wakiwemo watafiti wa ustawi wa farasi, madaktari wa upasuaji wa mifugo, wanasayansi wa utafiti na wanafunzi wa mifugo. Uchambuzi wa kitakwimu. Uchambuzi wote wa takwimu ulifanywa kwa kutumia SPSS 19. Tofauti zilizingatiwa kuwa muhimu kitakwimu ikiwa pH 0.05. Data ilijaribiwa kwa kawaida na homogeneity ya tofauti kwa kutumia mtihani wa Kolmogorov-Smirnov na Levene kwa mtiririko huo. Alama za mizani ya maumivu mchanganyiko na alama za Horse Grimace Scale hazikusambazwa kwa kawaida, na kwa hivyo alama zilibadilishwa kwa kutumia badiliko la mizizi ya maba. Hatua zinazorudiwa. Muundo wa jumla wa linear ulitumiwa kuchanganua data kwa kutumia pointi za saa kabla na saa 8 baada ya utaratibu kama kipengele cha ndani ya masomo na kikundi cha matibabu kama kipengele kati ya masomo. Athari zozote za matibabu zilichunguzwa zaidi kwa kutumia uchanganuzi wa tofauti na data kutoka kwa vipindi tofauti vya wakati na kuunda video tegemezi na matibabu kama madoido madhubuti. Uchunguzi wa baada ya huko athari za kikundi cha matibabu ulifanyika kwa kutumia mtihani wa baada ya huko Bonferroni. Kuegemea kwa mizani ya Horse Grimace Scale kulibainishwa kwa kutumia mgao wa uwiano wa darasa ili kulinganisha alama za wastani kwa kila kitengo cha hatua ya uso kwa washiriki wote. Usahihi ulibainishwa kwa kulinganisha maumivu ya kimataifa na hakuna hukumu ya maumivu iliyotolewa na matibabu na waangalizi wa muda na hali halisi ya maumivu ya farasi katika kila picha. Kuegemea kwa alama za kipimo cha maumivu mchanganyiko kilichanganuliwa kwa kutumia mgao wa uwiano wa darasa. Kutegemeka kwa uchanganuzi wa tabia wa mwongozo ulitathminiwa kwa njia ya usimbaji huru sambamba wa sampuli nasibu ya vipindi vilivyorekodiwa vya video klipu 5 kwa kutumia makubaliano ya asilimia. Mtihani wa Wilcoxon ulifanyika ili kuamua tofauti katika tabia iliyoonyeshwa kabla na saa 8 baada ya utaratibu. Video vya unganisho vya Spearman vilikokotolewa ili kuchunguza uhusiano kati ya kipimo cha maumivu mchanganyiko, kipimo cha Grimace ya farasi na tabia. Matokeo. Wakati wa utafiti huu hakuna farasi aliyehitaji utawala wa analgesia ya uokoaji au ilibidi kuondolewa kutoka kwa utafiti kutokana na matukio mabaya. Horse Grimace Scale. Muda, matibabu na wakati nyota. Mwingiliano wa matibabu ulikuwa na athari kubwa kwenye alama ya Horse Grimace Scale. Hatua zinazorudiwa. Muundo wa jumla wa linea p ni sawa na 0.000, p ni 0.007 na p ni 0.000 mtawalia, y2 ni sawa na 0.03. Katika kipindi cha kabla ya utaratibu hapakuwa na tofauti kubwa kati ya matibabu hayo matatu. Uchambuzi wa tofauti p ni sawa na 0.84, y2 ni sawa na 0.00. Saa 8 baada ya utaratibu, alama ya Horse Grimace Scale ilikuwa tofauti sana kati ya matibabu hayo matatu. Uchambuzi wa tofauti p ni sawa na 0.000, y2 ni sawa na 0.11, huku alama ya Horse Grimace Scale ikiwa juu zaidi kwa farasi wanaohasiwa vikundi A na B ikilinganishwa na kikundi cha udhibiti kundi C Bonferroni Posto p sawa 0,000 kwa kulinganisha zote mbili. Hakuna tofauti kubwa zilizopatikana kati ya vikundi vilivyo na utawala mmoja A au nyingi B wa Flunixin Bonferroni Posto p ni sawa na 1.000. Mfano wa picha na alama zinazohusiana za Horse Grimace Scale za farasi katika vikundi vinavyohasiwa ikilinganishwa na udhibiti zinaonyeshwa kwenye mchoro 4. Jumla ya muda wa uchunguzi ulikuwa takriban dakika 40 kwa kufunga picha zote. Usahihi wa wastani wa hukumu ya maumivu ya kimataifa ilikuwa 73.3 asilimia na chanya za uongo zikiwa zimeenea kidogo 17.0 asilimia kuliko kukosa kasi za uongo wa 9.8 asilimia. Usahihi wa mtu binafsi wa washiriki ulitofautiana kutoka 67.5% hadi 77.8%. Kipimo cha Horse Grimace kilionyesha kutegemeka kwa juu kati ya waangalizi kwa jumla ya thamani ya mgao wa uwiano wa intraclass ya 0.92. Vitengo mahususi vinavyojumuisha mizani ya Horse Grimace pia vilionyesha thamani za juu za uwiano kati ya tabaka la 0.97 kwa masikio magumu yaliyo nyuma, 0.83 kwa kukaza kwa obiti, 0.86 kwa mvutano juu ya eneo la jicho, 0.88 kwa misuli ya kutafuna yenye mikazo ya mdomo, 0.72 na 0.72 kuchuja na kutamka kidevu, isipokuwa tu ilikuwa kwa pua zilizochujwa na kubana wasifu. Migao ya uunganisho baina ya tabaka ni 0.58. Kwa wastani, vitengo vyote sita vya vitendo vya usoni vilitathminiwa kwa urahisi na washiriki wote, kama inavyoonyeshwa na asilimia ya hawawezi kupata alama kuanzia 0% kwa nafasi ya sikio hadi 21% kwa mvutano ulio hapo juu jicho na Steined kinywa na hutamkwa kidevu. Picha za mwonekano wa mbele zilikuwa ngumu zaidi kupata alama kuliko picha za taswira ya wasifu, haswa kwa tathmini ya misuli ya kutafuna iliyokazwa na mdomo kuchuja na kutamka kidevu, 46% na 81% mtawalia hawezi kupata alama. Katika picha za mwonekano wa wasifu, farasi walio na rangi nyeusi au kanzu nyeusi walikuwa wagumu zaidi kupata alama kuliko kanzu ya kijivu na ya hudhurungi, haswa kwa mkazo wa obiti na misuli iliyokazwa ya kutafuna, 12% na 16% mtawalia. Kiwango cha maumivu ya mchanganyiko, muda, matibabu na wakati nyota. Mwingiliano wa matibabu ulikuwa na athari kubwa kwenye alama ya kipimo cha maumivu mchanganyiko hatua zinazorudiwa muundo wa jumla wa linea p ni sawa na 0.002 p ni 0.002 na p ni 0.050 mtawalia. J2 ni sawa na 0.28. Katika kipindi cha kabla ya utaratibu hapakuwa na tofauti kubwa kati ya matibabu. Uchambuzi wa tofauti p ni sawa na 0.65 J2 ni sawa na 0.02. Saa 8 baada ya utaratibu, alama ya kipimo cha maumivu mchanganyiko kilikuwa tofauti sana kati ya matibabu matatu. Uchambuzi wa tofauti p ni sawa na 0.000 J2 ni sawa na 0.41, huku alama ya mizani ya maumivu ya mchanganyiko ikiwa juu zaidi kwa farasi wanaohasiwa vikundi A na B ikilinganishwa na kikundi cha udhibiti kundi C Bonferroni posto p sawa 0,000. Kwa kulinganisha zote mbili, hakuna tofauti kubwa zilizopatikana kati ya vikundi vilivyo na utawala mmoja A au nyingi B wa Flunixin Bonferroni posto p ni sawa na 1.000. Kipimo cha maumivu kinachojumuisha kilionyesha kutegemeka kwa waangalizi kati ya waangalizi wawili wa vipofu wa matibabu ya kutuliza maumivu na migao ya uwiano kati ya darasa ya 0.79. Uchambuzi wa tabia. Makubaliano ya asilimia kati ya waangalizi mbili yalikuwa zaidi ya 80% kwa tabia zote. Tabia nyingi zinazohusiana na maumivu zilizingatiwa mara chache sana ili kuchambuliwa kwa maana. Ubebaji wa kichwa kidogo ulionyesha mwelekeo wa kuongezeka kwa muda saa 8 baada ya kuhasiwa Wilcoxon p ni sawa na 0.068 ikilinganishwa na msingi. Muda wa uchunguzi na tahadhari ulipungua kwa kiasi kikubwa saa 8 baada ya kuhasiwa Wilcoxon p ni sawa na 0.000 na p ni sawa na 0.008 mtawalia ikilinganishwa na msingi. Alama ya tabia ya utunzi inayojumuisha jumla ya muda wa uchunguzi, tahadhari na utunzaji ilipungua kwa kiasi kikubwa saa 8 baada ya upasuaji sekunde 148 1621 7 ikilinganishwa na kabla sekunde 363 5636 4 Wilcoxon p ni sawa na 0.000. Hakukuwa na athari kubwa ya matibabu A au B kwenye matengenezo au tabia zinazohusiana na maumivu. Jumla ya muda wa uchunguzi unaohitajika kuchanganua video zote ulikuwa takriban saa 20. Uhusiano kati ya tabia, kiwango cha maumivu mchanganyiko na kiwango cha dhimaki ya farasi. Alama ya Horse Grimace Scale iliunganishwa vyema na alama ya Composite Pain Scale. Uwiano wa Spearman A ni 0.580 P ni 0.000 na vibaya kwa muda wa tabia ya uchunguzi. Uwiano wa Spearman A ni sawa na 20.461 P ni sawa na 200. Alama ya Horse Grimace Scale Ilihusishwa vibaya na alama ya tabia ya utunzi uwiano wa Spearman R ni sawa na 0.508 p ni 0.001. Majadiliano. Licha ya ukali wa maumivu yanayohusiana na kuhasiwa kwa kawaida kwa farasi kuwa na ugomvi, wameonyesha kuwa utaratibu huu unahusishwa na kiwango fulani cha maumivu. Kikundi cha udhibiti ambacho hakijatibiwa kinachohasiwa bila matibabu yoyote ya kutuliza maumivu hakikujumuishwa katika utafiti huu kwa sababu za kimaadili na ustawi, kwani maumivu yanaweza kusababisha matatizo ya kudumu kwa farasi. Ingawa kikundi bora cha udhibiti wa uwiano kingefaa zaidi, kikundi cha udhibiti kilichotumiwa katika utafiti huu kutathmini athari ya anesthesia ya jumla kwa Horse Grimace Scale ilikuwa sawa kwa ukubwa, umri, jinsia na hali ya kiafya ili kudhibiti vikundi vilivyowasilishwa katika tafiti nyingine za kisayansi kuhusu tathmini ya maumivu katika farasi. Kwa vile ganzi ya jumla kwa farasi haina hatari kwa afya na ustawi, kwa ajili farasi zaidi au farasi wenye afya nzuri ili kuwa na kikundi cha udhibiti kinachofanana kunaweza kutiliwa shaka kwa sababu za kimaadili na ustawi. Utafiti huu umebainisha mabadiliko katika sura za uso katika farasi wanaohasiwa kwa upasuaji ambayo yanaonekana kuwa sawa na yale yaliyoelezwa hapo awali katika spishi zingine. Katika utafiti huu, tofauti katika alama za Horse Grimace Scale zilizingatiwa kufuatia kuhasiwa kwa kawaida kwa upasuaji na ongezeko la alama kutoka kabla hadi saa 8 baada ya utaratibu. Muhimu zaidi, hakuna tofauti katika alama za Horse Grimace Scale zilizopatikana katika farasi wa kudhibiti wakipitia ganzi ya jumla kwa taratibu zisizo za kuvamia, kuonyesha kwamba anesthesia ya jumla haina athari kwenye kipimo cha Horse Grimace. Tabia zinazohusiana na maumivu na vigezo vya kisaikolojia vilivyotathminiwa kwa kutumia kipimo cha maumivu mchanganyiko. Imethibitishwa hapo awali kwamba maumivu katika farasi yanaweza kuonyeshwa kupitia maonyesho ya viashiria vya jumla visivyo maalum kama vile kupungua kwa shughuli za kawaida, gari la chini la kichwa, kutazama kwa kudumu, msimamo thabiti na kusita kusonga. Katika utafiti wa awali juu ya maumivu ya kuhasiwa kwa farasi, Eade na wenzake pia waligundua kuwa utunzaji ulipungua masaa 6 baada ya upasuaji. Katika utafiti wa sasa, farasi wanaofanyiwa kuhasiwa walionyesha tabia ya kuweka vichwa vyao katika nafasi ya chini saa 8 baada ya upasuaji, ingawa viashiria vya tabia visivyo maalum vya maumivu katika vifaa vya usawa vinazingatiwa kuwa havihusiani kabisa na ukali wa maumivu. Tabia ya kubeba kichwa chini ya kukauka ni muhimu kwa sababu waandishi kadhaa waliripoti kwamba kubeba kwa kichwa cha chini kunaonyeshwa katika kesi ya maumivu sugu au kali. Matokeo ya utafiti huu yanaonyesha kuwa kipimo cha Horse Grimace ni njia inayoweza kufaa ya kutathmini maumivu yanayohusiana na kuhasiwa kwa farasi. Alama za Horse Grimace Scale ziliongezeka kwa kiasi kikubwa kutoka kuhasiwa kabla hadi baada ya kuhasiwa na hazikuathiriwa na ganzi pekee, kuonyesha kwamba vitengo vya utekelezaji vinahusiana moja kwa moja na maumivu ya baada ya utaratibu na slash au dhiki. Kwa kuwa hapakuwa na tofauti katika kiwango cha Horse Grimace kati ya vikundi viwili vya matibabu ya analgesi, hatuwezi kutofautisha kikamilifu kati ya maumivu ya baada ya utaratibu na dhiki katika utafiti huu. Hata hivyo, tofauti kubwa kati ya vikundi vya udhibiti na matibabu na uwiano kati ya Horse Grimace Scale, Composite Pain Scale na baadhi ya viashiria vya tabia zisizo maalum za maumivu zinaonyesha kuwa vitengo vya hatua vinavyojumuisha Horse Grimace Scale vinaweza kubadilika kwa kukabiliana na maumivu. Kuna maelezo mawili yanayowezekana ya ukosefu wa tofauti katika alama za Horse Grimace Scale kati ya farasi hao wanaopokea usimamizi mmoja wa kabla ya operesheni kundi A na wale wanaopokea utawala wa kabla na baada ya operesheni kundi B la flunixin. Inawezekana kwamba kipimo cha Horse Grimace na kipimo cha maumivu mchanganyiko havikuwa nyeti vya kutosha kutofautisha athari za tiba za kutuliza maumivu zilizotumiwa. Vinginevyo, matumizi mawili ya 1 1 mg/kg ya flunixin kwa saa 6 tofauti, yaani kabla na baada ya upasuaji, yanaweza yasitoe nafuu kubwa ya maumivu kuliko utawala mmoja wa kabla ya upasuaji. Muda wa kutuliza maumivu ya flunixin unapingana. Johnson aligundua kuwa flunixin ya ziada ilihitajika saa 12,864 3 baada ya upasuaji. Kwa sababu hii tuliamua kutoa dozi ya pili ya flunixin kabla ya kipimo cha saa 8 1284 3 sawa na saa 8 5 kasoro wakati wa kufyonzwa kwa mdomo kwa flunixin. Kwa vile hatukujumuisha kikundi cha udhibiti ambacho hakijatibiwa kinachohasiwa, Bila matibabu yoyote ya kutuliza maumivu katika utafiti huu. Kwa sababu za kimaadili na usawi, hatuwezi kutoa maarifa ambayo maelezo ni sahihi. Kwa hiyo, tafiti zaidi za kuchunguza kipimo cha Horse Grimace, kipimo cha maumivu ya mchanganyiko na viashirio vya tabia vya maumivu, pamoja na ufanisi wa 1 1 mg/kg ya flunixin na dawa nyingine za kutuliza maumivu na kuhasiwa kwa kawaida zinahitajika ili kujibu swali lililo hapo juu. Usahihi wa jumla wa kipimo cha Horse Grimace 73.3% ulikuwa chini kidogo kuliko ule wa mizani ya Grimace 97% kwa kipimo cha panya Grimace, 82% kwa kipimo cha panya na 84% kwa Grimace ya sungura mizani. Ufafanuzi unaowezekana zaidi wa hili ni mchanganyiko wa ubora wa chini kidogo kwa baadhi ya picha zinazotumiwa ikilinganishwa na zile zilizopigwa katika mizani nyingine ya Grimace, na tofauti kubwa ya rangi ya koti ya farasi waliozingatiwa. Rangi ya koti ya farasi pamoja na ubora wa baadhi ya picha ilimaanisha kuwa farasi weusi mara nyingi walikuwa wagumu zaidi kupata alama kuliko wale walio na makoti mepesi, haswa ikiwa mandhari nyuma ilikuwa nyeusi. Tatizo hili tayari limezingatiwa katika panya, ambapo ubora wa juu wa picha na mandhari nyuma tofauti iliwaruhusu watazamaji kuweka alama kwa usahihi zaidi picha hizo. Farasi 4 kati ya 6 wa kudhibiti walikuwa na koti jepesi ambalo liliruhusu kupata bao kwa urahisi, ikimaanisha kuwa matokeo ya kuwa farasi wadhibiti hawakuwasilisha tofauti zozote katika kipimo cha Horse Grimace kabla na baada ya ganzi ni ya kuaminika sana. Kuegemea kwa waangalizi baina kama inavyopimwa kwa uwiano wa uwiano baina ya tabaka wa mizani ya jumla ya Horse Grimace na sehemu zake za utendaji ilikuwa sawa na ile ya mizani ya Grimace ya panya 0.90, mizani ya panya 0.90 na mizani ya sungura 0.91, sawa na mizani mingine ya Grimace inayotumika kwa wanyama K, L, L, N, panya na sungura. Waangalizi katika utafiti huu walitoa picha za farasi katika hali isiyo na uchungu K, L, L, N. Utaratibu wa awali alama za chini lakini si sifuri ambazo haziepukiki wakati wa kutumia mizani ambayo ni mchanganyiko wa vitengo sita vya vitendo vya mtu binafsi katika hali isiyo na uchungu. Vitengo hivi vya hatua vinaweza kuzingatiwa mara kwa mara kwa kutengwa kwa kiwango cha chini alama ya 1 badala ya 2. Kwa mfano, ikiwa picha ya farasi inachukuliwa kama kufumba, basi mwangalizi anaweza kutoa ubiti kuimarisha alama ya 1 au 2, lakini kuna uwezekano kwamba watapata alama 0 kwa vitengo vingine vyote vya kitendo. Haiwezekani kwamba alama za Horse Grimace Scale chini ya 2 zilitokana na mkazo unaohusiana na kuwa katika mazingira mapya, kwani farasi wote walizoea mazingira mapya. Kutumia Horse Grimace Scale kupata farasi live badala ya picha kutasaidia kutatua suala hili. Matumizi ya Horse Grimace Scale kwa kupata maumivu ya baada ya upasuaji yana manufaa tofauti kuliko yale ya uchanganuzi wa tabia ya mikono, ambayo inaweza kuwa ngumu kutokana na idadi kubwa ya tabia ambazo huenda zinahitajika kufungwa. Tathmini zinazotegemea tabia zinaonekana kuchukua muda mwingi kufanya. Muda wa uchanganuzi ulikuwa saa 20 kwa tathmini inayozingatia tabia ikilinganishwa na dakika 40 kwa mizani ya Grimace ya farasi. Zaidi ya hayo, mabadiliko katika sura za uso katika farasi yaliweza kugunduliwa bila ya haja ya kumwendea mhusika na waangalizi walio na utaalamu tofauti kwa mwongozo wa mizani ya Horse Grimace kwa mwongozo. Kipimo cha Horse Grimace kinahitaji uthibitisho zaidi wa kutathmini maumivu baada ya kuhasiwa, kwa mfano katika farasi na ulaji wa flunixin ikilinganishwa na farasi walio na flunixin inayohusishwa na opioid baada ya upasuaji, kwa kuzingatia muda mrefu ufuatiliaji, na inaweza kuendelezwa zaidi kwa maumivu mengine yanayoweza kutokea taratibu kabla ya kuchukuliwa kuwa imethibitishwa kikamilifu. Masomo zaidi yanaweza pia kufanywa ili kutambua vitengo vya vitendo vya uso vinavyohusishwa na majimbo mengine kama vile hofu na wasiwasi, ili tuweze kutofautisha maumivu kutoka kwa majimbo haya mengine. Miongoni mwa vikwazo vya mbinu nyingine zinazotumiwa mara kwa mara za kutathmini maumivu katika farasi, kuna wasiwasi mkubwa kwamba spishi za mawindo zimebadilisha uwezo wa kuficha dalili za maumivu chini ya hali maalum, yaani kuwepo kwa wanyama wanaowinda wanyama kama vile wanadamu. Kwa wanadamu imeonyeshwa sura za usoni zinazohusiana na maumivu haziwezi kukandamizwa kabisa na udhibiti wa hiari, na katika spishi zingine za mawindo, kwa mfano sungura, imeonyeshwa kuwa sura ya uso ni njia rahisi na ya kuaminika ya kutathmini maumivu makali yanayohusiana na kuchora katoo masikioni mbele ya mwangalizi. Imeonekana kuwa wanadamu huwa na mwelekeo wa kuzingatia kichwa na uso wakati wa kutathmini maumivu kwa wanadamu na sungura. Kwa hiyo njia hii inaweza kuwakilisha njia ya kuaminika na inayowezekana ambayo hutumia silika ya asili ya binadamu.
Zaidi ya hayo, Horse Grimace Scale inaweza kutumika kama kiashirio cha wanyama cha maumivu yanayotoka moja kwa moja na inaweza kutoa maarifa juu ya uzoefu wa maumivu ya farasi katika mazingira yao wenyewe, na hivyo kuwa zana muhimu katika kutathmini ustawi wa farasi shamba. Ijapokuwa tathmini zaidi ya kiwango cha grimaki ya farasi inahitajika, matokeo ya sasa yanapendekeza kwamba Horse Grimace Scale inaweza kutoa zana ya kuaminika kutathmini maumivu ya baada ya kuhasiwa kuliko mbinu zingine zinazotumiwa mara kwa mara.